Mshiko wetu mahali ambapo tunaanzia hapa ni kwenye C shape, C shape, E shape ya kwanza na E shape ya pili. Sawa? C shape, E shape ya kwanza na E shape ya pili. Rhythm yetu imeenda 1 4 1 5. Ndo mziki wetu vile unavyoenda ni 1 4 1 5 1 4 1 5. Ya melody yetu inaenda hivyo. Kwa hiyo so kitu ambacho tunakuja kujifunza sasa, tutajifunza hizi octave hapa. So ukishika C shape hivi unaanza na nyuzi namba, ukiwa tumeshika C shape kawaida ambayo ndo namba moja yetu, unashika uzi namba 2 na namba 3, unazipiga kwa kuzifanya hivi. Hiki kidole kinakuwa kimeshika piki, alafu hiki na chenyewe unapiga, unazipiga zote kwa kuzifanya hivi ting hivi, unazishika hivi kwa, alafu ndo unazivuta hivyo. Sawa. Sawa. Kwa hiyo ukiwa umeshika hapa hapa kwenye C, unapiga uzi namba 3 na namba 2, alafu unakuja unapiga tena namba 1 na namba 3. Kwa hiyo tunaenda 1 by 3, 2 by 4. Sawa. Namba 4 na namba 2, namba 3 na namba 1. Namba 4 na namba 2, unazipiga namba 4 na namba 2 tu, alafu tu tu tu, sawa, tu tu, alafu unashusha tu uzi namba 2 na namba 1. Kwa hiyo unafanya tu tu tu, sawa. Ukiwa umeshika C shape hivyo hivyo unapiga mara mbili tu, sawa, tu namba 4 na namba 2, namba 3 na namba 1, namba 4 na namba 2, namba 3 na namba 1. Kwa hiyo unafanya tu tu. Kwa hiyo ukiwa unataka kuendelea na tu tu, sawa. Unasogea tu hivyo hivyo ukiwa umeshika namba 2 na namba 1 na namba 3. Sawa. Kwa hiyo sawa. Sawa. Hizi unashika zote mbili sehemu moja, au unaweza ukalaza kidole hivi. Vyote ukifanya hivi, ukifanya hivi ni sawa. Kwa hiyo ni vile ushapu wako vidole vitazoea. Ukiamua kulaza kidole kimoja ni fine na ni sawa. Ukiamua kuweka vidole viwili hivi ni sawa, lakini kiprofessional inatakiwa ufanye hivyo. Kiprofessional inatakiwa ufanye hivyo. Sawa. Hapo unaruka fleti moja kwenye doti. Kwa hiyo unaanza tu tu, sawa, tu unaachia tu, namba 2 na namba 2 na namba 4, alafu namba 1 na namba 3 unafanya tu tu tu, namba 2 na namba 3, namba 3 na namba 1 tena, namba 3 na namba 1 tena, namba 3 na namba 1 tena, namba 3 na namba 1 tena. Kwa Ukishazielewa hizi ndio unaanza kutengeneza ala sasa. Sawa. Ukitoka hapa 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 kwenye hizi ambaye ni namba 4 na namba 4 na namba 2, alafu kuna E hapa au ruki. Ukishika tu hivi unasogeza tu kidole. Kwa kutoka hapo unasogeza kidole hivi, unaruka fleti moja, unaruka fleti moja. Kwa sawa. Sawa, ni rahisi sana. Sawa, kwa na tundu. Sawa. Unaanza na namba tatu na namba tatu na unaanza namba 4 na namba 2. 2 2 2 2, alafu 2 1 2. Sawa, namba 4 na namba 2 unazipiga, ndio unaanza na 2 2 2 2. Namba 2 na namba 4, alafu namba 1 na namba 3, namba 1 na namba 3, namba 1 na namba 3, namba 4 na namba 2, namba 1 na namba 3, hivyo. Kwa hiyo namba 4 na namba 4 na namba 2, namba 1 na namba 3, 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 nakuja namba 4 na tena na namba 2, namba 1 na namba 3, namba 4 na namba 2, unamaliza. Sawa. Sawa, inatakiwa tu ilie tu. Na hapa unaanza na namba 1 na namba 3. Sawa, unavuta zote namba 1 na namba 3. Hapo unakuja namba 2 na namba 4, unakuja tena namba 3 na namba 1. Sawa. Yaani ni rahisi sana, ni rahisi sana. Kikubwa tu ni wewe kung'ang'ana. Yaani mara nyingi sana nimekuwa nikisisitiza, yaani gitaa ni kung'ang'ana, kung'ang'ana, kwa sababu matokeo yake hayaonekani leo. Ni unajiwekeza, unajijenga, matokeo yake tutayapata zaidi kesho na kesho kutwa na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Lakini unapojifunza gita usitegemee kwamba matokeo utayapata leo. Kwa hiyo, yani ndio maana nakwambia ng'ang'ana, ng'ang'ana, yani ulazimisha mpaka kikubali.
Yaani hivi unavyoona tunavyofanya sisi tulilazimisha. Kwa hiyo bila kulazimisha kuna mambo hayaendi. Hayaendi kabisa. Kuna watu waga wanauliza sikio la mziki linapatikanaje? Sikio la mziki linakuwaje? Inakuwaje na kuwa na sikio la mziki? Okay. Jibu ni hili, sikio la mziki linaletwa na wewe kugaini kusikiliza vitu vizuri kwenye akili yako na kuvitendea kazi. Kwa hiyo mara kwa mara unapokuwa unasikiliza miziki mizuri ya wenzetu ambao wamefanya mambo mazuri, mambo makubwa, lazima akili yako inakuwa na mabadiliko. Sasa sikio la mziki sio masikio haya unayosikia. Japokuwa lazima yaje yaambatane na masikio haya, kwa sababu unapokuwa inachezwa biti lazima masikio yasikie ili uweze kuendana na wenzako au ili uweze kuendana na biti inayolia kwa wakati huo. Kwa hiyo sikio la mziki linategemeana na wewe ni vitu gani unavyovisikiliza. Ukisikiliza vitu vibovu ndivyo vitakavyogaini kwenye akili yako. Sasa kwenye akili yako kitachakatwa alafu pia kitatoka baadaye. Kwa hiyo matokeo ambayo unakuwa unatupa, unakuwa unatupa matokeo mabaya kwa sababu uligaini vitu vibaya. Kwa hiyo sasa hebu jitahidi sana kusikiliza vitu vizuri, vitakusaidia sana, vitakusaidia sana. Sawa, vitakusaidia sana. Sawa. The first unaanza na uzi namba 3 na namba 1. Nimeshasema una petramu yako ukishaishika hivi, hakikisha hiki kidole hivi, hiki kidole hiki unavuta hizi nyuzi, yaani nyuzi namba 3 hivi, namba 3 na namba 2 unazivuta hivi, ndo zinatakiwaga zilie. Ndo maana halisi ya double string, yaani nyuzi mbili zote zinalia kwa wakati mmoja au octave. Kwa hiyo lazima uzishike uzivute, ndo staili yake ya kuleta ile ladha ambayo inatakiwa. Kwa hiyo unaanza uzi namba 1 na namba 3, na hapa hivyo hivyo namba 1 na namba 3, na hapa namba 1 na namba 3. Kwa hiyo alafu hapo unakuja namba 4 na namba 2, namba 4 namba 2, namba 4 namba 2, namba 1 na namba 3, namba 1 na namba 3 ndo unamalizia. Kwa hiyo unaanza sawa. Ni rahisi sana, yani ni simple sana, simple sana. Kwa hiyo sasa ukiona mimi nashika hivi ina maana unalaza tu kidole kimoja hivi. Kwa hiyo kuna kushika hivi na kuna kulaza tu kidole kimoja hivi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe sasa ya kwako utaona ipi rahisi. Lakini mimi ya kwangu naona rahisi ni hivi. So tukomae na mazoezi, tupambane.